Kama wana mapenzi yao na Yanga, sawa, wajitokeze hadharani waseme, lakini sio kujaribu labda kufanya kwamba Simba ionekane kama labda ni timu ambayo kuna nguvu ya ziada inatumika kuja kuibeba Simba. Magoli manne yote wachezaji wa Singida wanachukua mpira wanawapa Yanga wakafunge.
Wa Dodoma.
Hakuna goli la mipango hata moja. Magoli yote ni makosa ya Dodoma Jiji. Wanachokipitia Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League ni malipo ya kile ambacho kwenye Premier League wanakifanya. Yaani kama unakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji unamgharamikia hoteli wiki nzima na posho za wachezaji, wewe utafanya vipi vizuri kimataifa kule? Akicheza na timu ambayo hawana uwezo wa kujikimu mahitaji, Yanga anakuwa bora kimataifa. Sema kinachombeba Yanga kwa mazingira ya Premier League ni mazingira ambayo nafikiri tunaangaliana sana. Kwamba bwana huyo ni Yanga, bosi wao kila siku tupo naye Uswahilini huko anazurura, rais wao kila siku tunapiga naye story, kwa hiyo tujaribu kuweka ushikaji. Dube alifunga goli kwa offside kabisa, alafu limeitwa kati. Dube anaanguka mwenyewe, anakosa balance, anaanguka mwenyewe, inawekwa penalti pale. Halafu mechi imeisha, kocha amesemaje? Oh bwana, sisi tumefungwa kihalali na Yanga, wamesema kutufunga. Sasa
Kwa hiyo Maxime kusema vile amekosea Shabani.
mechi, yes, mtu wa football, mechi dhidi ya Simba alisemaje? Mechi dhidi ya Simba Zimbwe, watu wataka mvunje Zimbwe miguu. Kwa hiyo ifikie tu hatua kwamba kama wana mapenzi yao na Yanga, sawa, wajitokeze hadharani waseme, lakini sio kujaribu labda kufanya kwamba Simba ionekane kama labda ni timu ambayo kuna nguvu ya ziada inatumika kuja kuibeba Simba. Kwa sababu mpaka mashabiki wa Simba leo hii wanakaa kwenye media wanakuambia bwana Yanga ni bonge la timu. Sasa mzee Yanga sharuhusu mangapi mpaka saizi? Yanga amepoteza alama 6 mpaka sasa hivi kwenye michezo 15 ambayo kacheza. Sawa, kapoteza alama ngapi? Alama 6. Simba kapoteza alama 5 mpaka sasa hivi, ipi timu bora? Lakini Simba kafunga magoli 30, Yanga kafunga magoli mangapi? Simba ameruhusu magoli 5, Yanga magoli 6. Nani bora hapo?
Takwimu zinambeba Simba.
Zinambeba nani? Takwimu zinambeba Simba. Lakini mashabiki wa Simba leo hii kwamba kutafuta ile huruma wanakuambia bwana Yanga ni bora na Yanga inakwenda kufanyaje? Kutoa ubingwa. Timu ambayo inakwenda kutoa ubingwa haifunguki mpaka ipate kitu. Simba kuanzia dakika ya kwanza wanacheza kwa tahadhari. Tunajilinda, tunashambulia, tunajilinda, tunashambulia. Lakini ukitizama Yanga ni watu ambao wanakimbia tu uwanjani. Nafikiri game dhidi ya Dodoma Jiji kilichofanyika kilionekana. Ni mechi ambayo nafikiri haikuwa fair kidogo. Magoli manne yote wachezaji wa Singida wanachukua mpira wanawapa Yanga wakafunge.
Wa Dodoma.
Hakuna goli la mipango hata moja. Magoli yote ni makosa ya Dodoma Jiji. Inapigwa pasi, anapigiwa mchezaji wa Yanga akafunge. Mpira gani ambao walianzia chini wakaenda wakafunga juu?
Pasi za kugongana.
Magoli yote matatu napigwa pasi, imemgua mtu wa Yanga ameenda amefunga. Kwa hiyo ndo mpira ambao nafikiri Yanga wanaotengeneza. Game dhidi ya Mashujaa, nafikiri Mashujaa alifanya kile kitu ambacho ilibidi washinde. Lakini matokeo yake akishapata goli akiona bado goli moja, wana delay, wanacheza kwenye eneo zaidi, wanamwachia Yanga acheze. Kwa hiyo ni timu ambayo haiko fair hata kidogo, na binafsi niseme kwamba wanachokipitia Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League ni malipo ya kile ambacho kwenye Premier League wanakifanya.
Shabani.
Sasa kama unashindwa kumfunga Dodoma Jiji kihalali, unashindwa kujipima dhidi ya Singida, mnakaa vikao, mnapeleka mechi Zanzibar tough game, wewe utamfungaje Al Hilal Omdurman? Utamfungaje MCL kwa mipango hii? Yaani kama unakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji unamgharamikia hoteli wiki nzima na posho za wachezaji, wewe utafanya vipi vizuri kimataifa kule? Yaani kule unatoboa toboa vipi kule?
Huwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa. Na ndio maana Yanga ili afanikiwe kimataifa mpaka hapa kuna timu ambazo zina njaa. Kuanzia nani shirikisho mwaka juzi. Akicheza na timu ambayo hawana uwezo wa kujikimu mahitaji, Yanga anakuwa bora kimataifa. Mwaka jana kacheza na Al Merrikh. Al Merrikh ana hata 100 yule. Anajiweza Al Merrikh. Mwaka juzi kina TP Mazembe hata 100 hawana, wanaungaunga wale. Kina River United wa Nigeria hawana kitu wale. Wale Marumo wa South Africa wana nini wale? Yanga anacheza dhidi ya Marumo. Marumo anajua kama mimi nikishashuka daraja siruhusi kucheza nani michuano ya kimataifa hata kama nikichukua ubingwa. Anachukua mzigo kwa wananchi anatulia. Lakini msimu wale Waarabu wana mawe, Mazembe ana hela, Omdurman ana hela, wewe unatoboaje pale?
Kwa hiyo inakuwa ngumu kuvuka.
Inakuwa ngumu, na ndio maana Yanga ndio timu pekee ambayo Tanzania kila siku inapigwa faini za ushirikina.
So amefukuzwa Chamanzi pale. Kwa nini kafukuzwa Chamanzi pale?
Chamanzi ameaga mwenyewe bwana.
Ameaga, amefukuzwa.
Ameaga.
Yaani Yanga aachie uwanja mzuri ambao anapiga tu goli 5-5 pale akimbie. Wewe na kuingia akilini. Azam aliamua kitu kidogo tu. Bwana tunafunga CCTV kamera kila kona. Taifa pana kamera kila kona pale.
Wapi?
Taifa pana kamera kila kona. Kamera zipo Taifa?
Kamera zipo.
Kila eneo. Zipo eneo la VIP. Yaani ule uwanja mzima ule wa Taifa ule. Geti ambalo lina kamera ni geti hili. Geti moja tu la VIP. Na zile kamera pia zinafanya kazi siku ya mechi tu. Maana yake Yanga Taifa kamera zipo kwa sababu ya Yanga. Sasa utafanya mambo ya kubadilisha nguo? Kamera zinafungwa kwenye vyumba siku ya mechi. Sasa maana yake mshafanya mambo yenu tayari ndio kamera zinafungwa kwenye mageti yote ya uwanjani. Mimi naendaga sana uwanjani mpaka usiku pale. Mimi mtu atemeke napita sana. Sio kwa ajili ya Simba, naendaga pale. Geti ambalo lina kamera geti hili, geti moja tu, geti kubwa. Na siku ya mechi sasa. Yaani Yanga kesho anacheza mechi, kamera hazifanyi kazi uwanja mzima. Wewe unafikiri nakuongopea? Taifa.
Shebi tuhuma nzito hizo.
Sasa mimi sinakwambia. Na ndio maana Azam FC walichokiamua, walimwambia bwana Azam Media, kila ambacho anafanya Yanga kiwekeni wazi. Mabomba sindano yalionekana pale. Yanga anaonekana anamwaga maji ya uchawi mchana kuope na Chamanzi pale. Kilichotokea Azam hata kukarabati uwanja wanashindwa kwa sababu sehemu yenye ushirikina haina maendeleo. Mimi nakwambia sehemu yenye ushirikina maendeleo haina. Jangwani wana uwanja mazoezi Yanga.
Kuna ushirikina pale.
Jengo la CCM mpaka leo wanatumia jengo hilo hilo. Wana maendeleo gani? Yes, jengo la kina Karume hilo CCM. Wamefanya nini mpaka leo Yanga? Wanafanya wapi mazoezi? Wapi wanafanya mazoezi Yanga?
Yanga sikia mboni kule.
Kwa nani?
Uptown.
Ya nani ya Victown? Ya nani ya Victown?
Yeah. Mradi
Mradi wa watu, maana yake wameenda kutetea huruma pale, sawa? Sasa ujue kweli mpira wa Tanzania wa ajabu, tumeambiwa season inayokuja kama huna uwanja wa mazoezi unafutiwa leseni, club license inafutwa. Yanga au uwanja wako wa mazoezi uko wapi? Simba tuna maeneo Bunju kule stadium kule. Yanga uwanja wao wa mazoezi uko wapi?
Kule.
Uwanja wa Azam umeona ulivyopostiwa leo? Wamefanya nini Chamanzi pale? Umeona ukarabati uliofanyika Chamanzi pale? Hela kibao zimwagika pale. Kwa nini wakati Yanga yuko pale nani hawajafanya ukarabati?
Walikuwa wanawakwepa
Sio kuwakwepa, ukishatia ushirikina sehemu huwezi kuendelea. Kwa nini vijiji vingi haviendelei? Hata umeme, kwa sababu ukishapeleka umeme sehemu maana yake tayari kuna mwanga. Yanga anapatana na mwanga. Yaani wewe upo mjini unakaa unaogopa kamera. Sisi imefungwa na nini Chamanzi pale amekimbia. KMC napo walisema anafunga kamera mpaka leo hatuoni kamera KMC zikifungwa pale.
Jengo la Yanga lina kamera. Jengo la Yanga lina kamera.
Ziko wapi kamera jengo? Mbona wakamate mateja kule nyuma ambao wanalala kule nyuma kila siku wanajisaidia kule nyuma? Jangwani watu wanajisaidia nyuma kule. Una kamera sunga unga kamata.
Shabani, tupo katika dirisha dogo la usajili, tunamalizia hapa. Kipre Junior anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Murtaza Mangungu amesema mnasubiria duru la kwanza limalizike, ripoti ya mwalimu ndiyo itaenda kuamua. Ikitokea mmefanikiwa, utakuwa ni usajili mzuri.
Kwanza mpaka sasa kwenye dirisha dogo la usajili tushafanikiwa Simba kwa sababu tumeingiza mchezaji ambaye moja kwa moja anakwenda kuwa ni first 11. Simba tulikuwa na changamoto na Wings ambaye ana uwezo wa kucheza kama playmaker wa timu, kwamba kuna muda acheze kama namba 10, kuna muda kama false 9, kuna muda kama namba 7, kama 11, ambaye ni Elie Mpanzu. Dirisha dogo la usajili utafanya usajili kama una budget ya kutosha ya msimu mzima, kwa sababu tumeona wenzetu wameanza kuomba wachezaji huko kutoka kwa marafiki zao huko. Kuhusu Kipre Junior ni mchezaji mzuri, lakini sidhani kwamba kama labda akija Simba kuna kitu kitakuwa tofauti. So mimi ninavyoamini binafsi kwamba kuna maeneo ambayo Simba tunahitaji zaidi watu, lakini sio maeneo ya Kipre Junior. Binafsi
Maoni yako binafsi.
Ya tunahitaji zaidi kiungo namba 10 ambaye itakuwa hachezei mpira, itakuwa anacheza mpira. Yaani namba 10 ambaye itakuwa anacheza mpira, sio kuchezea mpira. Acheze mpira kwa ajili ya timu. Pata kiungo namba 10 ya nguvu. Ukitoka hapo chukua center back mmoja pale wa maana. After ya kiungo mmoja wakati pale kusaidia na kina nani? Kina Okejepha pale.
Ushatoboa. Ndio ni usajili mzuri na binafsi nafikiri ni muda ambao viongozi na benchi la ufundi watulize akili sana sana. Yaani sisi mashabiki tunazungumza, lakini wasisikilize kelele za mashabiki wanasema nini. Ukifanya usajili dirisha dogo, maana yake unafanya maboresho. Unatakiwa usajili mchezaji ambaye akija moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Sio kasajili mchezaji kama wale ambao walienda kuomba mchezaji aje akae benchi, hataki mambo hayo. Mchukue Mpanzu akija moja kwa moja anaingia. Mbavu Mpanzu, mbavu Kibu Denis. Yaani hapo ishaisha hiyo.
Mpanzu lakini unamuona.
Angalia balaa lake lile. Angalia balaa la Mpanzu lile. Anagusa anaachia. Ukija na kupunguza tunaondoka. Kwa hiyo ni winga ambaye hatukuwa naye nafikiri toka season inaanza hii. Na ndio maana hata Yanga hatukumwadhibu kwa sababu tulikuwa na winga mzuri.
Raundi ya pili Yanga naenda kufa.
Ya nafikiri halina mjadala, tushamaliza kila kitu sisi.
Wenyewe wanakuambia 5 za Ramov zinaanzia kwa Simba.
Nafikiri Side ni kocha ambaye anakwenda kushushiwa mvua kubwa ya magoli kwa sababu ya kitu hichi kitu kimoja. Unajua sisi mbaya tuliamua kucheza mpira dhidi ya Yanga, hatukutaka labda mambo ya imani. Kwa hiyo Yanga ikawa ndio mambo labda ya imani, timu ambayo labda kupita milango hewani, marefali kufanya mipango ambayo wanafanyaga. Lakini Simba tumeamua kudumu kwenye science ya mpira. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba hata tukifungwa na Yanga hatulalamiki sasa. Unajua kwa nini? Kwa sababu uongozi wetu wamekubali kucheza mpira wa science. Na ndio dunia inavyotaka ya sasa hivi. Lakini Yanga wameamua kucheza mpira wa tamaduni. Kwamba tunacheza dhidi ya Simba, hatupiti kwenye geti halali, tunakwenda kuingilia kwenye geti la wagonjwa kule na walinzi kule. Kwamba tukicheza dhidi ya Simba lazima tuchukue maji tukamwage uwanjani. Tukicheza dhidi ya Simba lazima watu kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga wakavue nguo uwanja wa Taifa usiku wa mechi, wakagalegale pale ndo timu ije kushinda. Kwa Simba kwenye ngozi tushatoka huko. Tunacheza game dhidi ya Yanga, tunahitaji tucheze mpira ndani ya pitch. Huwezi ukafanya uwekezaji wa mchezaji kama Deborah Fernandi Mavambo kina Mukwala alafu uje ukaroge. Utakuwa akili una.
Shukrani sana Shebi.
Shukrani pia.
Asante sana.
Asante pia.